Unasema kwamba huko tunasikika wapi? Tunasikika kupitia 89.3. Watu wa Makueni na Kibwezi mnatusikiliza kwenye 87.9. Na hivyo basi bila kusahau watu wa Kitui 105.8.
Bila shaka asubuhi ya leo popote pale tuko na timu yetu ya nguvu sana inaitwa Team Diaspora.
Yes, ambao wanatufuatilia kupitia kwenye www.aviationfm.co.ke. Pale tunasikika loud and clear kwenye Instant Radio na vile vile kwenye app ya Zeno.
Na pia tuko na streamer, eh?
Pale streamer pia tunapatikana.
Wanaitwa watu wa Mayu.
Watu wa Mayolo. Hawa waamuki kama sisi. Yaani hawa wanakaa wakati ambapo sisi tu wakati mwingine tunaenda kulala ndio wanaamka, ama wanaamka 3 hours earlier. Ndio maana wanaitwa Mayu.
Akina urejesho pale.
Akina Fasti, akina Madam Martha, wako wengi sana.
Naitwa Martha K.
Yes.
Eh? Watu wa power sana wana Aviation Radio pale.
Yes.
Na pia popote pale tu ambako tumetaja katika eneo lako ukitegea tegea asubuhi ya leo, tunajua watu wa Isiliki na Joshua wamerauka.
Mapema tena sana.
Watu wa Ingoki na Jemo
Wameamka mapema tena sana, wako pale kuweza kuhakikisha wanaingia.
kina Pastor Andala
Pastor Andala yuko hapo Uthiru anawakilisha
hapa Nairobi. Na watu wa Nandi kina
akina Vivian. Vivian wa Mosop Nandi.
Na watu wote wa eneo nzima la bonde la Ufa tunawapenda sana.
Yes.
Unasema achamin. Achamin.
Wewe ni chamge, wacha kujisumbua utajiuma.
Achamin ni kule Mount Elgon.
Achamin ni Mount Elgon.
Yes.
Na tukifika kwa kina Urejesho inakuwa kwa kina Vivian inakuwa ni chamge.
Vivian. Chamgeni salamu. Achamin tunawapenda. That's the difference.
Wewe naye na upendo. Sawa.
Upendo tuko katika Aviation Radio kuna kibao kimekuwa kikicheza hapo.
Upendo.
Agape. Upendo is about love.
It's about love.
Katika hii maisha more is about love.
Yes.
Ndio maana yake Mungu akasema upendo ni kitu muhimu sana katika maandiko. Love your neighbor.
Neighbor as you love yourself.
Exactly. Maana watu wengi tunajipenda sana.
Watu wengine wengi tunapenda neighbor, lakini si venye unajipenda. So unaangalia neighbor, unaona huyu anafaa kupendwa kweli venye mimi najipenda. Lakini unaona nampenda.
Yes.
Hapo kwenye kuna shida ni sisi tunajipenda sana kushinda venye jirani.
Ndio maana yake tukapewa changamoto kwamba tuwapende majirani zetu vile tunajipenda. Hapo ndio kuna kizungu mkuti. Kama unaweza toa suti yako ukapea jirani na ukaacha kuambia watu ni wewe ulifanya hiyo kitu.
Mwenye ameua suti.
Jirani akilala njaa unaweza mchotea kaunga na kwa plot watu wakose kujua.
Hata chumvi tu. Chumvi, watu waliachana na maneno ya kuomba chumvi.
Ama ni wewe unamulisha?
Mimi ndo nalisha huyu na familia yake mzima ni mimi.
Hapo ndio kuna changamoto sana.
Yes.
Ile support tunapea wenzetu. Ndio maana yake maandiko akasema unapotoa na mkono wa kulia, Lakini do we do that?
Wa kushoto usijue. No.
Ikifika kwanza hapo kwa siasa kidogo, mwanasiasa anataka akuwe na media mzima.
Yes.
Kamera.
Kujeni, kujeni. Mnafaa mmulike nikipeana. Yes.
Kamera zote.
Zote zinafaa zikae. In fact hata anaweza confirm. Are you sure they are recording? Na hizi rekoda zenu watu wa radio zinafanya.
Mungu anasema hapo hujapata chochote. Huwezi pata chochote, huwezi barikiwa.
Hawezi.
Maanake unatoa kusifiwa.
Yes.
Tunakutana katika Safina asubuhi ya leo ikiwa ni tarehe 18 mo. Mwaka umekataa bwana.
My friend, imeisha.
hata mng'ang'ane mshike. Mwaka umesema
Imekataa. Hii inaisha.
Ndio maanake tumekuwa katika safari ya wiki 7 Unajua kutiwa nguvu mo tulivuka laini baada ya crossing the line.
ambazo ni za kutiwa nguvu.
Baba wetu akakuwa anatuweka majira. Sijui kama mo uliaiona saa ya majira.
Saa ya majira ile yenye tak.
Ilikuwa ikiisha, hii haitumii betri. Unaweka kitu kinaitwa majira. Tu majira Exactly.
ndio maana inaitwa saa ya majira.
Haitumii betri. Una set tu alafu unajua hii saa mpaka lazima Pastor Ngugi anaijua.
Yeye anaijua.
Unajua ni wewe tu ndio Gen Z hapa studio.
Aiwe niliiona kwa archive.
Hajawahi tumia.
Gen Z ni mmoja tu studioni.
Mimi si Gen Z. Wacha nijitetee.
Na vile anaruka.
So kuna saa ya majira ambayo unaongeza alafu tena inashika moto.
We, hiyo si stopwatch.
Hapana.
Si ile yenye tulikuwa tunatumia high school.
Unaona wewe ni Gen Z.
Ai, nyinyi mmezidi.
So katika season hii ya wiki 7 baba yetu amekuwa anatutia nguvu. Manake baada ya kuvuka laini, unajua usipokuwa makini unaweza vuka laini na ukasalia pale kupiga bila kupiga hatua.
Yes.
So katika safari hii ya wiki 7 tumekuwa tunatiwa nguvu. Inaitwa catapult. Unaona ukiweka mawe kwa fea la unavuruta unaachilia.
Yes.
So watu waende na speed.
Yes.
Anakuambia watu wa Mungu wameenda na speed na tuko katika week 7. Na week 7 is all about
Aha, dedication of families. Na usisahau kwamba Yombo pia siku ya Friday ambayo tunatia wakfu kuangamiza roho ya magonjwa, watu tutakuwa imparted.
Yes.
Inamaanisha kwamba katika msimu huu ambapo tunatiwa nguvu, kuna wale ambao wanahitaji kutiwa nguvu zaidi. Ni iwe ni kikazi, wewe uko kwenye ministry, uko pale kwenye biashara, hakuna kitu ambacho kinafanyika, unataka kwenda ng'ambo, kila wakati ni kusongesha kusongesha.
Yes.
Ina maana kwamba this Friday si ya kukosa, kwa sababu mtumishi wa Mungu amejiandaa ni kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba he is going to impart us ili tuweze kwenda mbali.
Utamu wa impartation more.
Yes.
Napenda hapa sana manake sasa baba wetu directly huwa anatugawia kila ambacho amebeba.
Yes.
Ndio umuhimu wa impartation. Imparting, baba wetu amebeba, so anatugawia.
Yes. Aha.
So utamu wa hii ni kwamba baba yetu si mgonjwa.
Yes. Mm-mm. Mm-mm.
Baba wetu si hohehahe.
Mm. Mm-mm. Yes.
Baba yetu katika biashara amenawiri.
Mm. Yes.
Baba yetu katika fedha amenawiri.
Mm. Mm-hmm.
Baba yetu katika afya amenawiri. So katika impartation baba yetu hutugawia.
Yes. Mm-hmm. Kile ambacho anacho.
Kutugawia ni ile yenye baba kidogo anakwambia sasa wewe mtoto wangu utaishi huku chini, na pia huwa inategemea na baba mnarelate aje.
Mm. Mm. Mm-hmm. Yes.
Wakati baba anagawa, huyu Wafula amenisumbua sana, kati hapo kwa mawe.
Kaa kwa mteremko. Tikatia kwa mawe. Kwa vile atakula nini?
Rafiki yangu alinichekesha, kuna meshtaka aliniambia babaka alimgawia mawe.
Yes. Eh.
Little did the father know kwamba sasa hiyo ndio kumbe ilikuwa turn around ya huyu jamaa.
Ha.
Baba alimpea kumpunish.
Eh.
Kumbe jamaa kukaa akapatana na hawa Chinese wa kujenga mabarabara.
Eh.
Unajua kuja ukanunua hizo mawe na ikatoa pesa mingi sana.
Ah, jamani.
You see how God works in
Mysteriously.
kile chenye kilikuwa kikumalize ndio Mungu ana turn around.
Yes, ndio kinakuundia siku.
Jamaa alikuja akicheka akaniambia, Jose, unajua niliuza tu hiyo mawe na nikanunua shamba ingine eka 10.
Mm.
Nikasema
Wow. Wow.
Lakini mzee akimgawia alijua hivi.
Ilikuwa ni chuki.
We, mnajaribu kusema aje? Unajua wazee wanatuambia kila wakati. Na najua Pastor Ngugi pia ni mmoja wao, ameshaanza kutishia watu. Ati Kenya anaona akiwa amekaa hapa. Mbona hiyo hakuona?
Mzee hakuona.
Unajua alikuwa amejawa na hasira na kupanish.
Ndio maana hakuona.
Hakuwa ameona vizuri.
Anasema hata ndugu zake wakaanza kumuonea wivu.
We.
Na hao ndio walipewa sasa mahali pa rotuba wafanye ukulima.
Mm. Mhm.
Wiki hili kumbuka, katika ibada vile tumekuambia baba yetu anatugawia kile alichonacho. Sisi baba yetu hatatugawia mawe yenye izalishi, hatatugawia mahali tambarare.
Yes. Mm-mm. Yes.
Baba yetu anatukatia kile kizuri ambacho amebeba. So ni ibada ambayo tunakupanga mapema, manake leo ni Thursday na tunatarajia kwamba kesho utakuwa umejipanga vizuri.
Mhm. Mhm. Yes.
Amaje mo?
Ndio kama hivyo.
Ndio uweze kufika kwa wakati mapema, ukamate nini na uweze kuvuna kila ambacho baba yetu ako nacho.
Mm. Ukamate position. Yes. Aha.
Karibu katika Safina, unatazama pale katika runinga yetu nambari 1 ya Aviation TV kupitia Panga ama Signet. Pia karibu kwa moyo mkunjufu.
Mm.
Umetulia pale katika YouTube, katika Facebook, katika social media, katika handle zetu vizuri, tuna share kila wakati.
Mm. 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 Mhm.
Unaona hiyo page yetu ya Peter Manyuru Ministries uko pale katika Facebook.
Mhm.
Wewe unatutegea, lakini uko katika Facebook na ufollow page yetu. I encourage you follow, alafu na invite watu wawili watatu, unatuma ka link watu waweze kulike hiyo page.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
Maanake ukifanya hivyo utakuwa unaeneza injili. Na maandiko yanasemaje pastor kuhusu wale ambao wanasupport injili?
Yes.
Atakayewacha shughuli zake zote kwa sababu ya Injili atapokea mara 100 zaidi.
Mm. Yes. Aha.
Nimetaka yatoke katika mdomo wa mtumishi wa Mungu.
Nani hataki mara mia?
Mo mara ngapi?
Nani hataki?
So wewe kwa kushare tu Facebook, watu wa follow ili katika hiyo Facebook wabarikiwe, unapokea mara ngapi?
Yes. Mhm. Mhm. Mara 100.
So tuwe mabalozi wema.
Yeah.
Kila wakati una share, unasema mimi tu sasa kazi yangu itakuwa ni ku make sure hii page ya Facebook imeenda viral.
Eh. Na share. Yes.
So una share katika groups za WhatsApp, una invite watu wa like, na hivyo utakuwa na spread The gospel.
Mhm. Mhm.
Na vile pastor amesema mara 100 natumai kwamba utakuwa kwa ambassador mzuri kufanya hilo.
Zaidi.
Dakika hizi 17 mo, manake tuko na pastor leo na tumesema it's about
It's about dedication of families, na tunataka kujua umuhimu pia, mbona tutie wakfu familia, na ndio sababu pastor yuko hapa.
Yes, pastor anafungua anga, alafu tutakuwa tunazamia hilo katika kitengo cha Safina Sebuleni.
Yes.
Amen. Mtazamaji na msikilizaji mahali popote ulipo, Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Natumai wazidi kukiri kwa kinywa Yesu Kristo Mwokozi katika maisha yako, wazidi kusimulia makuu yake Mwenyezi Mungu. Ni wakati neno la Mungu uweze kulitumia katika kila jambo, maana yote itapita, lakini neno atasimama. Asubuhi ya leo, wacha tukaribishe hapo Mwenyezi Mungu ili neno likuwe na msingi katika maisha yako. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, na kusifu nikilimidi jina lako takatifu. Asubuhi njema. Asubuhi huja furaha, hamna kilio. Mfalme mwema, asubuhi ya leo tunasema ni asante kwa mkono wako kuona siku njema kama hii. Asante kwa mema yote ambayo umetuandalia siku ya leo, maana wewe ndio mwanga wa hatua zetu. Asubuhi ya leo ongoza watu wako asubuhi ya leo, wanapotoka kwa nyumba waitwe kubarikiwa, wanaporudi waitwe kubarikiwa. Mfalme mwema Yesu Kristo, wengi wamekukimbilia katika madhabahu wakiwa na shida tofauti. Aliyekuja na magonjwa anaitwa amepona, aliyekuja hana kazi anaitwa mfanyikazi, aliyekuwa hana kibali anaitwa mwenye kibali pale kazini. Katika biashara ilikuwa imeanguka, leo hii anaitwa mwanabiashara mashuhuri. Hata katika ndoa alikuwa anaitwa tasa, anaitwa mama, anaitwa baba. Familia ilikuwa inaitwa umasikini, inaitwa familia iliyobarikiwa. Mfalme mwema Yesu Kristo, asubuhi ya leo katika maisha ya msikilizaji, mtazamaji ako na hoja moyoni, jinsi umewatendea wengi, maana we ndio jana, leo na hata milele. Nyosha mkono wako urejesho katika maisha ya watu wako asubuhi ya leo, watendee makuu na ajabu kuliko yale wanawaza ama kufikiri. Kila mamlaka yote kishetani inayopinga hii ibada ili watu wako wasibarikiwe, ili wasielimike, hiyo mamlaka ya kishetani ninaipinga kwa moto Roho Mtakatifu. Ninafunga anga zao zote kwa damu ya Yesu Kristo. Mfalme mwema Yesu Kristo, naalika uwepo wako katika hii ibada, katika maisha ya watu wako. Chochote wanatabiri kupitia ibada wakapokee mara mia zaidi. Kwa neno lako tawala watu wako, ongoza watu wako, waelimishe katika jina kuu la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen, amen, amen.
Kibwagizo cha siku.
Aha, kibwagizo leo hiki inasema you cannot uneducate the person who has learned to read.
You cannot un.
Educate.
The word is un.
Educate. Mtu akishajua anajua. Hayo kusema oh, hiyo ni story, hawezi, si rahisi kumconvince.
Huwezi toa pale. Ikiwa imeingia.
Yes, imeshafika pale.
So do we make efforts to get education? Ma'am?
Somehow.
Do we? Do we make effort?
Somehow, we are making efforts.
Ama sisi ni wale know it all na tujui. Ushaona unabishana na mtu unajua hii kitu ni right lakini yeye
Amekataa. Anasema kwamba si hivyo.
Mimi najua Pastor Ngugi. Si huyu jamaa kwao ni kumsalaba. Pastor Ngugi hata labda hajaifika kumsalaba. Lakini unapata jamaa kwa serious, kumbe huko ni kwa kinamo.
We.
Huyu Ngugi mmoja huyu anakuwa Aviation TV pastor. Si huyu jamaa anatoka Busia wapi Matayos? Pastor hata hajui Matayos.
Hata amejenga nyumba huko ya room 5. Imagine. Anajua hadi boma.
Kama niliona watu wengine wakibishana kuhusu baba wetu. Huyu jamaa si anatokanga Kitale. Huyu jamaa si hata babake alikuanga mchuuzi wa ng'ombe. Huyo mzee sasa hii ni gani hii? Lakini sasa huwezi pingana, unatulia. Unaweka nini?
Unaweka maji.
Ngapi?
Mbili. Wanasema eti oh, Huyu baba. Kuna Mluya ambaye anatuanga injili namna hiyo.
Jamaa Mluya bwana, alifaulu aje Mluya? Huyu Mluya bwana, babake alikuanga mchuuzi bwana.
So unajua so nani alimwambia yeye kwanza ni
Hawa jamaa. Hata alikuwa anasoma hapo Koseta.
Yeah.
Sasa
unasikiliza tu unanyamaza.
so in life there are people ambao wanajua na huwezi waambia.
Yes. Hakuna.
But the good thing is kama wewe unaelewa, ndio maana kibwagizo kinasema you cannot unlearn.
Yes.
So if you know, you know.
Yes. You know.
Na pia tayari kila wakati tuwe watu wa kutaka kujifunza, kuambiwa. Because kuna watu ambao hawataki kuambiwa.
Kabisa.
Wanajua kila kitu. So kibwagizo kinatupa changamoto when we are educated and we know.
Yes.
Hakuna mtu anaweza toa kile.
No.
Maanake kinasalia kipo ndani yako.
Kibwagizo cha siku.
Kabla tuingie pale katika msingi wa taifa maanake nataka tuone leo Wakenya na taifa linasemaje pale katika habari kuu zinazo sheheni.
Yes.
Leo tunataka tuweze kumuuliza swali.
Tuna swali la siku.
Kitengo hiki cha swali la siku, leo tutakuuliza swali na utupe maoni.
Aha.
Na leo swali moni.
Swali ni rahisi sana. Leo tunauliza ni nini hicho ambacho kinafanywa tu na akina dada peke yake, lakini mwanaume hawezi.
Pastor, wewe unaona ni gani? Nianze na pastor. Nini hii pastor katika maisha kitu kimoja ambacho kinaweza fanywa tu na kina dada, lakini wanaume hawezi?
Lakini mwanaume haiwezekani.
Si ni kubeba mimba.
Masala huko rada.
Moyo ukiona nini?
Pasa ameniibia mtihani. We, vitu ni vingi.
Kwani wanaume hawana huo uwezo?
Wanawake wanaolewa.
Sasa
Sasa wanaume waoi?
Wanaume wanaolewa, wanaume hawawezi kuolewa.
Waoi. Kuoa na kuoa, kuolewa, kuoa.
Wewe unaweza enda kwa kila msichana kuishi huko.
Kuna watu wameoleka.
kuna watu wameolewa.
Hao bado ni wanaume ama namna gani?
Hata si Muhindi, mwanamke Muhindi anaoa mwanamume.
Oh God. Oh.
The same way na Mchina.
Wanapeana dawari.
Wacha nitafute yangu.
Eh?
So mnasema kidogo wanaume wanaolewa.
Hata hii ya kuwa mjamzito hapo, mi naona hata wanaume wana huo uwezo.
Hapana, hawana.
Gani?
Hawana uterus.
Hakuna. Hakuna hiyo. Uwezo hawana.
Hawana.
Hii maisha yote.
Umeimagine ukiwa pregnant.
Huyu anataka kutudanganya. Amejiona na dera huyu.
Unajua hakuna kisichowezekana na teknolojia.
Aiwe, hakuna. Wanaume wako na tumbo moja ya kula, ya chakula.
Ya chakula.
Yes, that is where we draw the line.
Hata wakiwa implanted, wako na zile muscles zitaua hata mtoto kwa tumbo.
Yes. Mazo zitafinya mtoto.
Tunarudia kukuuliza swali la siku.
Yes, ni kitu gani hicho ambacho kinaweza kufanywa tu na akina dada na wanaume hawawezi kabisa kabisa?
Tuambie pale katika SMS.
Ambayo ni 23275.
SMS ukatu kitu ni free. Tutaka tusikie maoni, watu watembeza akili kidogo asubuhi. Hii ni kama chemsha bongo lakini si chemsha bongo.
Yes. Aha.
Tembeze kichwa kidogo asubuhi. Ni nini inaweza fanywa tu na kina dada lakini wanaume hawawezi?
Aha.
Elekeza pale katika SMS.
Ambayo ni 23275.
Kuna ule ambaye anasema mdomo,
Mdomo gani?
kutupa maneno.
We, kuna wanaume wakivaa skirts. Hiyo kuna wanaume anaweza ongea ushindo ni nini bana huyu?
Msingi wa Taifa, fahamishwa, elimika.
Taifa Leo linasemaje mo?
Aha, tunaangazia Taifa Leo. Leo inasema kama taarifa ambayo imeweza kupeana kipaumbele ni kwamba kazi au siasa. Na pale tunaona wabunge na mawaziri mbalimbali, kwa mradhi.
Yes.
Waziri wako pale wengi tena sana. Anasema kwamba katika hatua zinazoonyesha wazi ukaidi wa kanuni za kimsingi na maadili, mawaziri wamekuwa wakizunguka maeneo mbalimbali wakijihusisha na siasa za chama huku wakifanya kampeni za kumuunga mkono Rais Ruto kuwania tena urais mnamo 2027.
Ni swala ambalo faa tuangazie, manake katiba inakataza wale ambao wanashikilia wadhifa katika Public servants, wale ambao wako na nafasi kutumikia umma kutohusika katika siasa, lakini taifa letu kidogo ni tofauti.
Yes.
Maanake licha ya kuwepo sheria hizi tumeona mawaziri wakiwa kipaumbele kuchapa siasa.
Yes.
So gazeti hilo la Taifa Leo leo linaangazia habari hizo kwa ufasaha na zimeweka baadhi ya wale mawaziri ambao wakionekana
Wameonekana sana wakipigia upatu siasa za 2027 pale.
Yes. So unaweza pata katika ukurasa wa habari hizo kwa ufasaha pale.
Wa pili.
Tuko na gazeti lingine pale, mwelekezi wetu Kefa.
Anasema kwamba kwenye The Standard inasema Shylock Economy. Anasema inaangazia kwamba utafiti mmoja ambao umefanyika inaonyesha kwamba harsh economic times and bank credit denials have driven Kenyans into backstreet borrowing, fueling Shylock economy that is pushing households to ruin. Victims of predator lenders forfeit assets, skip meals, battle depression, in some cases take their own lives. Survey show that women skipping meals while non-performing loans hit cash 697 billion, with banks favoring government lending and regulated digital credit has filled the gap. Quick but crippling, trapping millions in endless of cycles of debt.
Wakenya wameambulia pale kutafuta Shylocks na inasemekana kwamba hizo loans ni za riba ya hali ya juu.
Nakwambia.
Mtu anakupea thao, urudishe ngapi?
Urudishe ikiwa 10 na miombwa hata sijasema 1500 1,000.
Hey.
Ai.
Hey, jamani, jamani.
Na kwa sababu hauna inabidi tu uchukue.
Unaenda unashikisha kitanda kidogo kidogo, imekujiwa.
Unaanza kulala chini.
Watu wameshikisha TV, wameshikisha fridge. Watu sasa kwa nyumba hakuna kitu jamani. Umeshikisha kwa Shylock, angalau akuokolee uweke kitu kwa meza.
Imagine. Imagine siku hizi na Shylock hawachukui ID. Ai.
Wataka kitu
Kitu tangible anaweza uza.
wapitisha hata siku moja.
Yes, why?
Watu wamepeleka viti.
Watu wamepeleka viti, watu wamepeleka TV, fridge, watu wamepeleka gas.
To survive.
Yes.
Na wengine hata wameshindwa kulipa.
Imagine wanawake wengi, asilimia kubwa inasema kwamba wanawake wengi sana wanainama. Hii ndio kuinama ya ukweli. Ikifika lunch, tunainama, lunch inapita.
Unakula mara moja kwa siku to survive.
Imagine.
Harsh economic times.
Yes.
Gazeti la The Standard lilifanya utafiti na kuangazia habari hizo kwa ufasaha. Unaweza jisomea pale katika And it is true, najua ni hali ambayo wengi mnapitia, unapitia hata tunapoongea, labda leo unapiga hesabu ya kushikisha nini.
Ukurasa wa 6 na ukurasa wa 7. Yeah, TV. Kama hii TV hata haina maana.
Lakini hiyo roho tunaikataa.
Yes.
We refuse that spirit katika jina la Yesu Kristo.
Aha.
Roho ya madeni.
Amen.
Hii tunasemanga ni spirit.
Iende kuzimu. Yes.
For us Christians, God will make a way.
Aha.
Na tukiwa tumejua siri za hapa madhabahu, tukitumia siri hizi kidogo, Mungu mwenyewe atakuwa anakuwezesha.
Aha. Yes.
So katika gazeti lingine mbio mbio pale Nation.
Gazeti lingine la Daily Nation leo linaangazia Queens of the Track. Na pale tumeona wale ambao ni wanariadha. Anasema kwamba brilliant Kenyan girls conquer the track in Tokyo to place the country second on the medals table with 4 gold, 1 silver and 2 bronze at the ongoing World Athletics Championship. The Kenyan stars are promising more podium finishers to keep the national flag flying high.
Watoto wetu walifanya vizuri.
Yes.
Jana nilifurahia sana Cherotich, just at 21 years.
Yes.
Zile steeplechase. Ah, bwana, kalikimbia.
Kalikimbia vizuri.
Kalikimbia. So inafikanga pale katika michezo ndio unaona taifa tunakuja pamoja. Na nashukuru kwamba michezo kama hii inatuunganisha kama Wakenya na kuleta ule mshikamano.
Yes.
Watoto wetu wanafanya vizuri katika mbio hizo kule Tokyo, Japan.
Yes.
Na nimeona katika social media leo yule anaitwa Mora. Pia round saa 7 hivi atakuwa anakimbia leo. So tunakuja pamoja kama taifa, na pia hapa katika Aviation na Radio, katika Aviation TV tunazidi Kutakia wale athletes wetu ambao wako kule Tokyo, Japan, ushindi katika michezo ambayo wanashiriki ndani. Niliona pia Yego amefuzu katika fainali ya kurusha mkuki. So wale athletes wetu wanafanya vizuri katika michezo hii, na sisi hapa katika madhabahu ya JTM tunashikilia kwa nguvu na kwa umakini sana masuala ya talanta, manake watu wanatumia miguu, mikono kuweza kujikimu katika maisha. Ndio manake michezo ni kitu muhimu sana katika madhabahu yetu haya ya JTM, manake ni talent za watu. So tutakia wanariadha wetu na wale ambao wanashiriki katika michezo hii kila laheri kule Tokyo, Japan. Tunapomalizia malizia, mbona nataka tuweze kuangazia kitu kidogo kabla tumpishe Anthony. Kuna habari ambazo zimekuwa zikitrend katika social media.
Yes.
Murkomen alikuwa anazungumza kuhusu maafisa wa polisi.
Aha. Akasema kwamba ikiwa wanaitisha mafuta basi huo si ufisadi, hiyo ni utendakazi. Sema kwamba wanaekewa Zangugi ameamka. We, sema kwamba wanaekewa mafuta kidogo 430 liters na hizi zinakamilika tu by date 18. Leo ni date 18. So yale mafuta ambayo waliekewa tarehe 1 kufikia leo, kulingana na zile operesheni za polisi kutoka hapa kupiga patrol, by the time ni leo imeisha. So ukimuita kwa haraka akwambie kwamba tuwekee mafuta, usione kwamba hiyo ni ufisadi.
Pastor, unaonaje hiyo? Polisi akikuomba mafuta si ufisadi?
Inaonekana sio ufisadi. Na wewe unalipa ushuru? Unauliza tu swali. Tunalipa ushuru.
Ushuru ndio tunalipa.
Tunalipa.
Ukinunua unga kuna ushuru imelipwa. Si ni kweli?
Mhm.
Kweli siku ya President Uhuru Kenyatta, Moi hakujasikika kitu kama hiyo.
Kedhi kama umesimama, simama kama umekedi kijana, unatoka wapi?
Kedi kama
Hiyo itaenda sasa.
Toa kitu kidogo.
Ukiita polisi akuja kusaidia,
Afisa anataka mafuta.
Yes.
anakuambia mafuta kwanza inahitajika,
Tuma kwanza za mafuta alafu
tuma za mafuta.
Wakenya watoe
tukuje.
Kwa hivyo what will happen sasa?
mafuta.
Watu wataanza kuchukua sheria kwa mkono, maana kusema kuliko maana sisaidiki na sina hiyo ya mafuta, sheria watu wataanza kuchukua kwa mikono.
Yeah. Wasiposaidika.
Yes.
Kwa hivyo nchi itaanza kuwa na don't care people, maana anajua niko na pesa ya kupea polisi nimwekee mafuta,
Yes.
Waangaishe mtu.
hata kama mko na ninyi nimewachokoza, nyinyi ndio mtaonekana mko na shida.
Yes.
Toa ya mafuta basi.
Kwa hivyo haki itakosekana.
Ni swala ambalo Wakenya wamejadili sana. Ukienda pale katika mtandao wa X ndio imekuwa topic moto sana.
Aha. Yes.
Watu wame